Assalamu alaikum, mimi naitwa Dr. Bukuru Nestori, niko katika hospitali ya Rahma. Leo tunakwenda kufanya mwendelezo wa kujifunza katika section hii ya afya kwa jamii ambayo tunaendelea kutoa katika hospitali yetu. Tunalenga kuwa na mwendelezo mzuri, kwa hiyo tunakukaribisha ndugu msikilizaji na mtazamaji uendelee kuelimika na huduma hii ya elimu ya afya kwa jamii. Leo tutazungumzia kuhusiana na swala ambalo linajitokeza mara kwa mara na ambalo tunakutana nalo kila siku katika kutoa kwetu huduma hapa hospitalini. Nalo sio lingine bali ni jeraha au maumivu katika jicho. Tumekuwa tukiona watu wakiumia kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo kushambuliwa na watu wasio wema, kupigwa visu kwenye jicho au kuumizwa kwa ngumi, kupigwa kisu, kiwembe. Lakini pia watu ambao wako kama kazini katika maeneo yao ya kazi, tumeona pia wakipata ajali na kuumia katika macho yao. Vinaweza kuwa ni vipande vya jiwe au vumbi, michanga, lakini pia kuna wale ambao wanafanya kazi za welding maeneo ya viwandani au katika shughuli zao binafsi, vipande vya glasi au vya chuma vinaruka na kuwadondokea katika macho yao na hivyo kuweza kuleta athari. Sasa utatambuaje kama jicho lako limeumia na hivyo unahitaji kupata huduma ya afya aidha nyumbani kwako mwenyewe au pia kwenda kwenye kituo cha hospitali kuonana na daktari? Kwanza utaweza kusikia maumivu. Unaweza ukahisi kama kuna kitu kimekurukia ndani ya jicho, inaweza kikawa ni chepesi au kizito, lakini ukahisi kwamba kuna maumivu na hivyo kuna kitu kimekwama ndani ya jicho. Lakini dalili nyingine ya pili, unaweza kuona hali ya uoni inapungua au inakuwa hafifu. Unaweza kuona ukungu au unaona taswira mbili mbili katika kitu kimoja. Lakini vile vile kuna hisia za maumivu ambazo zinaonekana kama vile kuna michanga ndani ya jicho. Unajikuta huwezi ku concentrate kutazama jambo moja au kitu kimoja. Kwa hiyo unasikia kama kuna mawe au michanga inakuvuruga ndani ya jicho. Hiyo ni dalili ya tatu ambayo itakuambia kwamba hapa kuna athari, kwa hiyo unahitaji kwenda kwa daktari na kuweza kuhudumiwa. Jambo lingine inaweza kuwa kama ni kitu chenye ncha kali, kwa unaweza kutoka machozi mengi ndani ya jicho lako, lakini vile vile unaweza kujikuta unatoka damu. Ikiwa sehemu ambayo imekuchoma ni sehemu ambayo ina mishipa ya damu, kwa hiyo inaweza kuwa inavuja na ukaona damu zinatiririka kutoka jichoni. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya dalili mbalimbali ambazo mtu atazipata wakati anapokuwa ameumia jicho. Na nyingine ya nyongeza ni pale ambapo unatazama mwanga, ukifungua jicho unasikia maumivu makali, na hiyo inaitwa ni photophobia. Kwa hiyo unakuta mgonjwa ama mwathirika wa ajali ya jicho unakuta anaepuka au anakwepa kutazama mwanga, na hivyo analazimika kuwa amefunga jicho. Wengi wataonekana katika hali ya kuwa mkono mmoja umefumba jicho ambalo lile analitumia. Kwa hiyo utajua kwamba huyu ana maumivu anapotazama kitu kwenye mwanga. Sasa nini cha kufanya? Nini cha kufanya endapo umegundua kwamba jicho lako limeathiriwa au umepata ajali, kitu chenye ncha au kitu chochote kimedondokea ndani ya jicho, utafanya kitu gani? Jambo la kwanza unalotakiwa kufanya ni kuhakikisha lile jicho ambalo limeumia unaweza kulimwagia maji. Unaweza kulimwagia maji ambayo hayana dawa yoyote, maji ya kawaida, yanaweza kuwa ni maji ya bomba, yanaweza kuwa ni maji ambayo yanawekwa kwenye makopo, lakini hakikisha kama ni maji masafi. Unaweza kulala sehemu au kainama kwenye bomba na kulimiminia maji ili kuweza kufanya kwamba ule uchafu ambao umedondokea ndani ya jicho uweze kutolewa kwa njia ya maji. Hata kama ni kemikali kwa mfano imekumwagikia, ulikuwa shambani unapulizia madawa yako katika kutibu shamba au bustani, au ilikuwa ni nyumbani, kuna kemikali za kuoshea, za kufanyia usafi katika maeneo mbalimbali ikiwemo na vyooni. Wakati mwingine kwa bahati mbaya inakurukia, inakumwagikia ndani ya jicho. Kwa hiyo ni kuhakikisha kwanza unamimina au unamwagilia maji ndani ya jicho ambayo itasaidia kudairuti au kukiyeyusha kile kitu ambacho kimeingia ndani ya macho. Lakini pia jambo lingine la kufanya ni kuhakikisha haugeuzi geuzi macho. Waswahili wanasema kukapua macho. So kwa sababu gani? Kwa sababu ukiwa unageuka geuka macho, unatazama huku na kule, hili jicho ambalo linaona kadiri linavyohama upande mmoja kwenda upande mwingine, ndivyo linavyosababisha na lile jicho lililoumia kuwa linahama upande mmoja kwenda upande mwingine. Kwa hiyo kama kuna kitu chenye ncha kali ndani ya jicho, maana yake kitaendeleza athari kuwa kubwa ndani ya jicho lako. Kwa hiyo unashauriwa ukae mahali upate kutulia, na lile jicho ambalo limeathirika basi unaweza kulifunga kwa kitambaa kisafi, unalifanyia eye padding. Ukilifanyia eye padding, maana yake unalilinda jicho lisiwe linatazama vitu kwa nje na hivyo kupunguza ile movement. Lakini vile vile ukiliwekea eye padding, itakufanya ile movement iweze kupungua na ule mwanga ambao unaingia ndani ya jicho, maumivu yanapungua. Yote kwa yote, huduma zote utakazozifanya ukiwa mazingira nyumbani, kwanza itakupunguzia maumivu, lakini pia itakuondolea ile hali ya wasiwasi. Na hivyo utakapofika kwa daktari, kama ni hospitali au daktari wa macho, basi ataanzia pale kukuhudumia kutokana na namna ulivyoathirika. Lakini utakuwa umesaidika vizuri, kwa sababu ule muda ambao umepata ajali mpaka unafika nyumbani, maeneo ya hospitali, kama umechukua hatua hizo ambazo tumezitaja, basi utakuwa umelinda afya ya jicho lako na hivyo litafika kabla halijaathirika zaidi. Tunakushukuru ndugu mtazamaji. Usikose kuendelea kusikiliza katika mfululizo wetu wa majifunzo kutoka hospitali yetu ya Rahma Channel Tube hapa. Hakikisha una share, una like, una comment na kuwapa watu wengine kuwajulisha kwamba kuna kitu kizuri kinaendelea. Asante sana.